Lakini William Ruto amedanganya kila mtu Kenya hii, nation hii. Tunauliza huyu William Ruto alitoka kwa nchi gani? Hata Mungu aliye juu, nashangaa kama Mungu ndiye alitupea William Samoei Ruto, ya kwamba William Ruto alisema mambo na wifi, kupiga simu free. Simu gani sasa tunapiga free? Wamama mboga wenye walidanganywa ndio hawa sasa wanadai William Samoei Ruto. William Samoei Ruto, fanya vitu yenye uliambia Wakenya. Ulienda Germany eti unaenda kutafutia kazi, umerudi. Kwani watu wa Germany, Germany haina watu, Germany haina watu wenye wanataka kazi. Sasa hii umerudi Kenya, auambii watu eti ni nini na nini umefanya katika huko Germany penye ulikuwa. Germany unaambia president wa Germany kwa debate ya presidents penye pahali watu wanatarajia mature debate, we unaomba ma government ya Germany eti unaomba wakuunge mkono wakusaidie venye wa polisi wanaweza enda Haiti. Unataka kuenda kuua maraia huko Haiti, eti unatisha mapolisi waende Haiti. Hiyo ni maisha gani? William Samoei Ruto, wachana na Central Bank. Munasema eti Central Bank eti imeiba pesa wakati wa Uhuru Kenyatta regime. Hiyo ni upusi hali ya juu. Mwachene na Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta ni mtu ambayo alifanya kazi yake bila Wakenya kulalamika. Uhuru Kenyatta ni mtu ambayo kama alikuwa anasikia malalamiko tu kidogo hivi, ana react, anasaidia Wakenya. Nyinyi na hiyo upusi yenu, hata Wakenya walie kiasi gani mwezi ongelea, hata Wakenya wakufe kiasi wangapi mwezi shughulika nao. Gachagua jana alikuwa Mombasa wakati wa mambo ya El Nino kuua watu. Gachagua anaongelesha watu vibaya. Gachagua ana demand ma governors, eti ma governors watoe pesa wanunue nao wananchi unga na chakula. Tunajiuliza sisi kama wananchi, ni pesa gani hii serikali ya William Samoei Ruto, ndugu wa Yesu Kristo, amepatia magovernors wa feed nayo wananchi? Ni pesa gani? Eti Rigathi Gachagua anasema eti gavana wa Mombasa Abdinasir atoe pesa kwa mfuko yake alishe nayo wananchi. Kwani hata kama uko na pesa kiasi gani unaweza lisha wananchi wa Mombasa wote? Hiyo hatuwezi. Wachana na Abdinasir, fanya kazi yako. Wacha kusema Abdinasir atoe pesa kwa mfuko yake alishe watu wa Mombasa bila ya revenue yenu. Mutoe pesa, muna tax wa Kenya, munapandisha bei za bidhaa, munapandisha bei za chakula, bei ya unga. Wakati ya Uhuru Kenyatta unga ilikuwa 170, saa hii unga iko 150, iko karibu kukanyaga 300. Na munasema eti munafanya kazi, eti you are very busy working. Working for who? You are not working for us, you are working for your tumbos. Munafanyia tumbo yenu kazi, sisi hamtufanyii kazi. Hata tuwezi vumilia hii miaka 4 iishe. Nyinyi tunawaenda kuwa impeach, tunaenda kutoa William Samoei Ruto kwa ofisi pamoja na Rigathi Gachagua. President wa Portugal in Portuguese ametolewa because of tax, because of high cost of living, ametolewa. President wa nini wa Portugal ameenda one term. Kwa hiyo wewe William Samoei Ruto, it is very high impossible wewe pia kuenda one term. President wa Portugal kwani ni nani? Sie pia ameenda one term akatolewa. Wewe pia utaenda one term na tumechoka na wewe. Lazima uende one term. Unaenda one term na sisi kama Wakenya ndio we are the majority, na sisi ndio wakusema. Sisi ndio tumesema William Samoei Ruto anaenda one term na hakuna mtu mwenye atapinga hiyo. Juu tumechoka, Wakenya wamefinyika. Ati William Samoei Ruto anasema ameajiri walimu 50,000. Kumbe hata kuna hata mwalimu mmoja ameajiriwa. Hakuna hata mwalimu mmoja ameajiriwa na William Samoei Ruto. All are liars. Tumefanya research, walimu wana complain, hakuna mwalimu mwenye ameajiriwa. William Samoei Ruto anadanganya watu. Mwalimu analipwa 15 17,000. 17,000 itasaidia mwalimu na nini? Nataka kuambia William Samoei Ruto, wacha kuchezea maisha ya walimu. Walimu ni they should be respected with high immorality. Walimu wanafaa kuheshimika sana katika nchi hii. Hao ndio wanafanya hata tunaweza ongea Kizungu. Walimu ndio wanapeana ma PhD, ma first class honors.
Kama si walimu, hata huyo babu mwenyewe angekuwa anasema eti amesoma, ako na degree, ako na law. Hizo hawezi sema kama kuna mwalimu. Lazima William Samoei Ruto wache kudanganya. Nikimalizia, nataka kuambia maviongozi wa Wiper ya kwamba sisi sio manyanyanya yenu, sisi sio matishu pepa. Kama mnataka kutisha maandamano, muende peke yenu. Eti mnasema kama high cost of living haitarudishwa, mtaenda maandamano. Wakina nani waende maandamano? Sisi hatuendi maandamano. Hatumegoma pia sisi. Eti tunaenda maandamano, tukirudi kwa nyumba tunalala njaa. Na nyinyi wakati tunaenda maandamano, nyinyi mkiona okay, watu wa Kalonzo mnasema mnataka maandamano. Mwanze maandamano bila Raila Amolo Odinga. Mwanze maandamano peke yenu. Sisi hatuendi maandamano. Hadi sisi tumechoka kutumika kama tissue paper. Eti tunataka kutisha maandamano. Kabla muone vile, kwanza Kalonzo ni mchoyo. Kalonzo ni mchoyo zaidi. Huyu leader wa Wiper, Kalonzo Musyoka, eti ndiye anataka kukuwa rais wa hii nchi 2027. Tunasema hata heri punda ikae rais. Kalonzo ni mchoyo. Kalonzo hawezi hata kupatia hata 10 bob. Kalonzo hawezi hata kupatia kazi. Kalonzo hawezi ajiri hata mtu. Kalonzo ni mtu anaangalia tu manufaa yake. Sasa kuna kijana mwenye ako naye anatembea naye, asidhani hiyo ni kura. Sisi ndio wakusema akuje kwetu aongeleshe sisi. Sisi ndio kura na sisi ndio tutampatia kura. Na wao mavijana mwenye ameweka ati ameweka kando yake eti anamtembeza kila mahali ameenda, hakuna kura yake yenye atapata. Sisi tunasema watu wa Wiper, mwache kutuambia mambo ya maandamano. Sasa tuko njaa, tunalia njaa, uchumi imekuwa juu, mmetusaidia na nini? Tukikuja kwa ofisi yenu mnatufungia, hamutaki hata kutufanyia budget, hamutaki hata kutusaidia kutufanyia shopping kidogo. Munasema mutatisha maandamano juu mnajua tuko, hatuko. Sisi ni mteja wa nambari uliopiga ipatikani. Kwa hiyo mimi nasema Wiper, ambia watu wako sisi sio matishu pepa. Kama wanataka kuenda maandamano, wapande magari zao, waite mapolisi, waende maandamano. Tear gas tu akiona hivi ni mbio kurudi kwa ofisi. Asanteni sana.